Hello watu wangu, nimesema vitu zikitokea mpya lazima niwaonyeshe. Mtajuaje vitu zimefika huko vitu mpya kama nimekosa kuwaonyesha? Yaani suitcase ya fiber. Yaani hii fiber hii yes hii fiber yes ikakudisappoint. Unaiona? Hii hata ukiingia uvunja vunja yes ikavunjika. Ndio niliwaambia nataka kuonyesha zile vitu ziko original. Eh? Hii hata ukifanya aje, hii si ile ya kuvunjika ati ukisema inalaliwa. Unaona? Hii yes. Unaona? Hii yes. Kuna zingine ikikanyaga kidogo inapasuka. Unaona hiyo? Hii yes. Na ziko 3 in 1. Ukitaka moja, ukitaka mbili, ukitaka set, well and good. Hmm? Ndio hizi tatu, hii kubwa na ndogo yake. Hmm? Siko hivi, zikiwa set. Set iko hivi. Hii hata ukinini hii, unaona tofauti ya hii, unaona taya yenye taya yake inakaa very classic. Very classic hiyo. Hmm? Hii yes itakudisappoint. Hmm? Unaona? Hii hata kwa barabara, hata kwa mawe. Eh? Hii inaenda kuliko gari. Hmm? Unaona? Ile ingine inakuwa makoma kwa siko na taya ni moja hii. Kaka kamoja kandogo. Lakini unaona zimewekwa mpaka mbili tena kubwa. Hmm? Unaona hiyo bag? Hmm? Yes, kusumbua. Unaona? Hii si ile ya kushinda unabeba beba nini inakusumbua. Hmm? Nyororo yake ni very classic. Si kama hizo zingine. Hmm? Hmm. Haiwezi katika. Hmm? Siko 3 in 1. So unasema unataka gani? Kuna hii, kuna hii. Hiyo ni set ya 18,000. Hii ni fiber hii. Hii si ile ya kusukunini. Hmm? Hii si ile ya kusumbukana nayo ati itakusumbua. Hizo zingine ndio inakusumbua. Ukifanya hivi kidogo unasikia ta. Hii yes. Hii yes tokana. Very smart, very class. Kitu inaweza kupea service more than 10 years. Eh? Unaziona hizo? Kama unataka ya kwako wewe sema. Viatu. Niliwaambia zinakuanga tu smart. Unaona hiyo kiatu ya mtumba hii ni ya shule. Hmm? Niambia nitawaonyesha zote mjionee. Msione. Sasa viatu mnasiona. Hizi zote ni za shule. Ni tu smart. Hmm? Nilikuwa nimeonyesha the other day hizi sport. Wale wanataka, nilikuwa nimeonyesha hizi sport. Hmm? Hizi zingine nikiwaambia ni mtumba watu wanakataa. Ukiwaambia ni mtumba utakubali. Sasa ukiambia ni mtumba utakataa. Hiyo ni mtumba. Vitu smart smart. Siko zote. Aina zote ndio hizi. Hizi zote hizi. Nimeonyesha maskati. Handbags nilionyesha zote jana ndio hizi. Hata ukitaka handbag za kuuza unaweza kuja nikuhesabie. Pia tuuze ndio hizi. Zote ziko.
Siko aina zote, wale wa suitcase, ma suitcase ndio hizi, wale wa niliwaambia tena, wale wanataka magari salipa mdogo mdogo bado ziko. Unakuja na half of the price, unapewa gari then unalipia pole pole. Wale wa maploti, mashamba, siko sawa. Kama uko pale unauza gari yako ama pikipiki yako ama unauza unataka kununua ama kuuza, naweza nikakusaidia kupata mteja. Wale wa kununua sawa, wale wa kuuza sawa, wote karibuni, kwa sababu vitu ni mingi, siwezi nikawaelezea zote hapa. Wale walikuwa wa masingles, watu wamenipigia simu, nitarudi tu kwa wale wenye wanataka, nitawaonyesha kila kitu itakuwa sawa kwa wale wanahitaji. Kwa hivyo asanteni sana watu wangu. Wale masingles, unajua watu wengi sana wananipigia simu eh. Nilikuwa na shughuli za hapa na pale, ndio maana sijaweza kuendelea na ile program, but naenda kutengeneza WhatsApp group, but kila mtu lazima aregister. Tutakuwa tuna register ndio tujue wale watu wako serious, kwa sababu wengi hawako serious, wengine wako serious. Wale wengi ni wenye wako serious, wengine ni wa kuwachezea tu. So tukiwa na group pale, hakuna mtu anaweza kuja akuwe na hiyo mchezo. Wale wanatafuta job. Job sana sana zinapatikana za nyumba. But mtajuaje wale watu wako serious? Lazima uregister. Utakuwa unaregister na 500 kama unatafuta kazi ya nyumba. Na kama unataka mfanyikazi unatoa 1000 na kupea mfanyikazi. Kwa sababu kama kitu ni ya bure, watu wengi wanachezea sana. Like hata ukipewa mfanyikazi bure, unamtumia vibaya, unamtukanisha ndio upate mwingine. Ukipata kazi bure, unatoka hapo unaingia tu kazi hivyo, ile kazi huwezi kuwa serious. Unaona kama kuna ingine kubwa kuliko hiyo. So unaanza kufanya kazi vibaya kwa sababu unaona kama utapata kazi ingine. So nataka tukue serious. Tutakuwa tuna register. Una register, unataka kazi ama unataka mtu. Nataka wale watu wako serious. Kwa sababu hakuna kitu yenye tutafanya yenye iko na mchezo hivyo, kwa sababu nimedeal na watu wengi na wako wengi wale wananipigia simu. Kuna wale wako serious na kuna wale hawako serious. Sa hatutaki wale watu wenye wako serious wachezee na watu wenye hawako serious, kwa sababu unapata watu wengi sana wako serious. Wengi wanatafuta kazi, wengi wanatafuta wafanyikazi. Niko na wasichana kadhaa wanatafuta kazi, niko na watu kadhaa wanatafuta wafanyikazi, lakini shida ni hiyo connection yote, hata mimi mwenyewe siwezi nikafanya bila hata credit. Ai, hiyo nayo hapana. Siwezi wadanganya. Mbona niwadanganye? Mimi nawaambianga ukweli, siwezi wadanganya. Siwezi fanya hivyo kwa sababu nitafanyaje? Na kila kitu inahitaji pesa. Huyu mtu lazima nipige simu, nisikie ako wapi. Anataka msichana miaka mingapi, kabila gani, ametoka wapi, ako na watoto wangapi, wewe unataka kazi inakaaje? Hiyo yote lazima nikae nikipiga simu na kupea attention. Lazima nikuwe na muda. So lazima tufanye registration na nimewaambia 500 kama unatafuta kazi ya nyumba. Sana sana za nyumba ndio zinapatikana za hoteli, na kuna pale nimeona kazi ya salon. Kama wewe unajua maneno ya salon uniambie. Wale wanatafuta kazi ya kinyozi pia unipigie simu, nitaweka namba yangu pale. Wale wanatafuta kazi kama za kinyozi hivyo, but lazima tufanye registration. Sitaki niwadanganye. Sasa mpaka nitafute, mpaka niende nione kila kitu nifanye research. Sasa nitafanya aje? Lazima tufanye registration ndio tukue serious, ndio watu wakuwe serious, ndio kila mtu ajue ako serious na ile kazi yenye anaenda kufanya pale kwako. Kazi ni mingi, kazi siko, lakini mtu mwenye unaamini, yani kuamini mtu ndio ngumu. Si ati hata wenye wanatafuta wafanyikazi wanaweza wakakosa, lakini wanataka wafanyiwe connection na mtu mwenye wanajua. Na mimi sitaki kudisappointiwa na watu. Nataka mtu mwenye ninamuonja, nakuja namfanyia interview, penyewe wanataka kazi, namjua, najua kwao, najua watu wa kwao, ndio in case of anything tunaweza tukafanya follow up ya hiyo mambo. So lazima tufanye registration. Kama unatafuta kazi, kazi ni mingi, lakini nami ndio nikuwe na hiyo nguvu ya kuwatafutia zile kazi. Wale wanataka kazi na wanataka wafanyikazi, lazima tufanye registration. Sana sana wale wanataka kazi ndio nataka tufanye registration. Ukisha register, ukikuja unataka mfanyikazi, utakuwa unalipia ndio umchukue. Hivyo tu. Thank you.